Vijana wa sasa mnajua Mwenyezi Mungu kweli bwana, acheni vijana sasa kula kula tu bangi. Pendeni Mwenyezi Mungu bwana.
Jueni kwamba siku za
Tarehe 8 shule zinafunguka, sijui umejipanga vipi wewe kama mzazi.
mwisho. Jueni kwamba Yesu yu karibu. Jueni kwamba
Najua Krismasi ilikuwa na mambo yake pale, tarehe 1 ndio hiyo pia, tarehe 1 pia ndio hiyo imekuwa na mambo yake.
Yesu yu
Alafu Januari pia ndio hiyo imekuwa tu pale. Pia watu wa kuvuna mahindi, mzazi umejipanga vipi? Mtoto wako, kuna mtoto msichana, sikuwa labda kwamba inafika muda wa kwenda shuleni pale, mtoto unapatikana mtoto amepachikwa mimba. Itakuwa kwaje tu? Ule mnilima anakuambia tujue Mwenyezi Mungu, alafu kazi itakuwa sawa tena zaidi.
karibu. Ona kwa dalili mbalimbali zaonyesha, jueni kwamba Yesu yu karibu. Magonjwa ya
Watoto wa kwenda kidato cha kwanza pia ndio inafaa uende shuleni, mzazi inafaa ujipange pale, angalabu uweze kufanya shughuli moja mbili tatu kuhakikisha kwamba kazi inakuwa sawa, mtoto amerudi shuleni, angalabu uweze kufanikisha siku zake za masomo. Kule siku za pale awali ya kuweza kukula kitu chake atakula sawa, lakini alafu ukikaa na mtoto mzazi, jaribu kukaa na mtoto ukimwambia kwamba ningependa ukue namna hii namna hii. Alafu kuna zile wenyewe wanajiri wanaita sijui mbogi ama namna gani. Unajua Kiswahili zingine pia zimekuja, Kiswahili zingine tu za kutupa tupa tu maneno pale. Mtoto atembee na wale watoto watiifu, angalau mtoto yeye anazuisha na mambo ya kanisa, kitu kama hiyo. Mtoto anasikiza gospel pale, si mtoto tu ameketi pale nyumbani, yani vuta tu bangi sijui nini disco matanga. Jana na hiyo kitu bwana. Nikirejea nitakuwa na chukua chukua simu kwenye Kusho TV ama Kusho FM 106.7 FM na kutangazia kutokea milimani Bungoma. Zungumzia Bungoma County. Watu tokea pale Mahele wanasema kwamba wako ndani. Sharon na Londo. Asante Sharon kunifuatilia. Jamana nja kulufu msikata Bungoma County locked ina izo mwana nanguri. Kiwa soft pilo lea lea wanyangu munami tunasikiliza Beneo ya Munami. Sema kwamba ako sawa. Ose wakapi mwana namlei akiwa pale Munami. Sema kwamba shiko sawa. Oduori mwana maremu akiwa Mungaha. Asema kwamba Kaka Lucas. Ai. Asante sana, ufanya kazi nzuri. Nikirejea endelea kufuatilia Facebook niko live Kaka Lucas. YouTube Gatangi TV _Kush FM. Kazi itakuwa safi tena zaidi. Upate kibao chake Nelima, mambo inakuwa sawa kabisa. Nazungumzia William Nelima. Gospel tamu zaidi. Itwa kwamba Mr. Samuel Nachari, zungumzia Biketi mwalimu wangu huyo. Sema kwamba kazi sawa, asante sana Kaka Lucas. Fresh sana mwalimu, endelea kutazama. Ambia watu wa Bungoma na wapenda zaidi. Penda kama supu ya mayai. Ama tuende kazi.
kutisha, maajabu mbalimbali, jueni kwamba siku za mwisho. Jueni kwamba siku ni za mwisho. Tanzania, jueni kwamba Yesu yu karibu.
Kuna ile kitu ambayo imenikera kidogo, imefanya nipige kibao hiki ambako kibao hiko kinatesa zaidi.
Jueni kwamba siku ni za mwisho.
Wanafunzi wa MBS nazungumzia shule ya SK Mungore Boys tokeni bunge la Bumula wadi ya Haso, nazungumzia Mungore Boys pale.
Jueni kwamba Yesu
Ambako wanafunzi wa kidato cha kwanza nazungumzia mwaka huu wataenda kidato cha pili, wameweza kupoteza mwenzao na ni huzuni zaidi.
karibu.
Ambao amekuwa ni kijana mtiifu zaidi, kijana amekuwa mnyenyekevu, anajiita Moses, kijana tokea pale na Manze, nazungumzia na Manze pale ukielekea Buyofu. Amekuwa ni kijana mtiifu zaidi, lakini yote 9 10, Mwenyezi Mungu mweza kufanya za kwake na kumpumzisha roho ya kwake. Moses pale uliko, Mwanakusho TV unasema kwamba makiwa. Watu pia kwa Gatangi TV wanasema kwamba makiwa, asante kabisa. Kwenye familia tuweza kuwapea support pale. Hapo kesho tuweza kukaa mkutano kuona vipi mwili utakuja vipi. Pia principal karani wa shule ya msingi ya Mungore Boys na ofisi yake iweze kuketi chini kuhakikisha kwamba inapea vijana hao support kwa familia. Kazi itakuwa sawa tena zaidi. Wanafunzi pia wanaweza kutoa support ya kwenu. Hiyo ndio kitu mfanye kwamba nipige hii kibao, mpenzi msikilizaji, angalau na popote pale ulipo. Kijana huyo utamuona pale Facebook. Producer wangu atafanya kazi hiyo, utamuona hapo kando. Mimi nikizidi kutesa, wewe hapo kando utamuona tu. Namba itawekwa pale, kama ni kurusha shilingi 10 kwa M-Pesa, Ama kwa till number itakuwa ni sawa zaidi mpenzi msikilizaji. William Nelima anakuambia kwamba mjue Mwenyezi Mungu kila kitu itakuwa ni sawa zaidi. Tuendelee kutesa anga ndani ya mawimbi ya 109.7 FM ndani ya Kusho TV underscore Kusho FM underscore Gatangi TV. Gideon Makoha ndio producer kwangu kuhakikisha kwamba shughuli ziko sawa tena zaidi. Facebook Kaka Lucas, like, comment kwako, share, kazi itakuwa zaidi mpenzi msikilizaji. William Nelima anazidi kutesa tena zaidi. Akirudi nitakuwa na chambua chambua wale ambao wanafuatilia kwenye Facebook, lakini kuna jamaa anaitwa Benjamin Omucheni Mcheni Kangore stage 4 Nairobi locked in. Asante kabisa jamaa na Njakululu, bado wazidi kusikiza. Twende kazi, nikirudi nitakuwa na chakula mtandao wa kijamii kuona kwamba mambo inakuwaje. Twende kazi.
Siku ni za mwisho, jueni kwamba Yesu yu karibu. Jueni kwamba siku ni za mwisho, jueni kwamba Yesu yu karibu. Nabii Isaya yeye katabiri, mtume Yohana naye kaonyeshwa.
Yohana alikolewa na samaki, lakini yote tisa kwa Mungu anasema kwamba Yohana wewe ni mtoto wangu. Basi samaki ikaweza kufanya shughuli za kwao, basi ikamweka pale kando ya ziwa.
Yesu mwenyewe kaya thibitisha siku za mwisho
Wewe kijana ukiwa pale nyumbani jaribu hata kusoma Biblia ndipo ulale bwana. Hapana sasa amka amka tu asubuhi sema kwamba nishaamka, kwani iko nini? Soma Biblia bwana, soma Biblia hata iko na Genesis chapter 1, soma Biblia uone kwamba Genesis ni mwanzo. Soma Biblia kwamba uone kwamba mambo inakuwa kwaje hapa nchini Kenya bwana. Najua bila Mwenyezi Mungu sisi hatuwezi fanya kitu. Yote 9 10 ndani ya Kusho TV. Mambo inanoga zaidi.
zitakuwa za hatari. Mlio wa roho ninyi msitishwe, kesheni basi, jiwekeni tayari. Manabii wa kale.
Kuna jamaa wale ambao ni siku ya kesha nimekumbuka sana.